Tarehe 16 Septemba mwaka huu taifa letu litaungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Hifadhi ya Tabaka la Ozoni kama kumbukumbu ya tarehe ya kutiwa saini Itifaki ya Montreal ya mwaka 1987 kuhusu kemikali zinazomong'onyoa tabaka la ozoni. Tabaka la ozoni kazi yake kubwa ni kuchuja sehemu kubwa ya mionzi ya jua isifike kwenye uso wa dunia. Ndugu wanahabari, tabaka la ozoni linapoharibiwa huruhusu mionzi ya jua kufika moja kwa moja kwenye uso wa dunia na hivyo kusababisha kuongezeka kwa magonjwa mbalimbali yakiwemo saratani ya ngozi, mtoto wa jicho, upungufu wa kinga mwilini dhidi ya maradhi mbalimbali na kujikunja kwa ngozi. Aidha, madhara mengine ni kuathirika kwa ukuaji wa mimea. Vile vile, baadhi ya kemikali hizi husababisha kuongezeka kwa joto duniani na hivyo kuchangia katika mabadiliko ya tabia nchi. Kemikali hizo ni zile zinazotumika katika majokofu na viyoyozi, vifaa vya kuzimia moto, usafishaji chuma, utengenezaji magodoro, ufukizaji wa udongo katika vitalu vya tumbaku na kilimo cha maua, hifadhi ya nafaka katika maghala na kadhalika. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya Siku ya Kimataifa ya Hifadhi ya Tabaka la Ozoni kwa mwaka 2024 ni Itifaki ya Montreal kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kauli mbiu hii imechaguliwa ili kuendelea kujenga uelewa kwa umma wa namna ambavyo Itifaki ya Montreal imechangia katika hifadhi ya tabaka la ozoni na pia kuwa nyenzo muhimu katika kuchangia jitihada za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wanahabari, nchi mwanachama wa jumuiya ya kimataifa kwa mwaka 2023, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliadhimisha siku hii ya hifadhi ya tabaka la ozoni kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi tabaka la ozoni na kuhamasisha matumizi ya kemikali ambazo ni rafiki kwa mazingira yetu. Na mbili, tulitoa mafunzo kuhusu namna ya kudhibiti uingizaji wa kemikali nilizozitaja hapo juu kuingiza hapa nchini kwetu kwa maafisa wa idara za serikali zilizopo katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tatu, tulitoa elimu kwa Chama cha Wanahabari wa Mazingira Tanzania, yaani JET, na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu umuhimu wa kulinda tabaka la ozoni.